Ni sauti za hasira ya wafanyakazi wa shamba la maua la Carnations eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, wakati wafanyakazi wa kampuni ya umeme wa Kenya Power walifika hapa. Kero lao likiwa kung'olewa kwa nguzo za umeme za laini moja ambayo inadaiwa iliwekwa kwa njia isiyo halali. Hata hivyo, wanadai kuwa ni kampuni ya Kenya Power ambayo imeweka nyaya hizo.
Hawa wenyewe ndio wakatengeneza hizi nini? Wakatengeneza hii laini yote. Sasa unafikiria hii watu more than 3000 watakulia wapi? Wakikata nini?
Maafisa wa Kenya Power hata hivyo wanasisitiza kuwa hawakuunganisha umeme na kuwa wamekuwa wakiepuka kulipia umeme.
Mahali popote wajiathari na wale watu wanaenda huku mtaani wakisema wanafanya na Kenya Power na wanaweza wajengea laini. Ni njia ya muhimu sana kujua kama unalipa mtu pesa, hiyo pesa ujue utapoteza. Tunataka pesa ya kujenga laini ilipe kwa ofisi ya Kenya Power, na tunataka application yoyote ya kuuliza kwa laini ifanyiwe kwa ofisi ya Kenya Power. Hii ingine ya kando mnapoteza pesa na baadaye tunakuja kung'oa laini.
Awali wafanyakazi hao walikabiliana na maafisa wa kampuni hiyo wakiwazuia kuingia ndani ya shamba hilo. Hata hivyo, polisi waliingilia kati.
Hizi posti zilifika hapa namna gani? Zilifika namna gani? Eh? Kama ni zao zilifika namna gani? Ai.
Kenya Power inasema kuwa visa kama hivyo huwasababishia hasara ya takriban shilingi milioni 50 kila mwezi. Doreen Katwai, QTV.